Nitaung'ang'ania msalaba, msalaba.
Haleluya. Wewe mama, salaba.
Because they have believed in me. But he said, separate them, set them apart, make a distinction between them and the unbelievers. Praise the Lord. So we are not allowed to interfaith, my dear brothers. Praise the Lord.
Wokovu, haleluya, wokovu, haleluya, wokovu, bila kujali kitu chochote.
Praise the Lord. There's a verse of the Bible I want to read in the book of Exodus. Exodus chapter number 1. There is a verse of the Bible there. In the book of Exodus. Exodus 1. Exodus 1. The Bible says, verse number 7. That is Exodus 1, verse number 7. And the children of Israel were fruitful and increased abundantly, and multiplied, and was exceedingly mighty. And the land was filled by them. Amen. And the land was filled by them. The Bible says, now there arose up a new king over Egypt, which he knew not Joseph. And he said unto his people, behold, the people of children of Israel are more and mightier than we. Praise the Lord. Come, let us deal wisely with them. Another translation says that let us come and deal with them shrewdly. This one is saying that let us come and deal with them wisely, lest they multiply. And it came to pass that when there falleth out any war, they join also unto our enemies and fight against us, and so get them up out of the land. The Bible says therefore, the Bible says therefore, the Bible says therefore, anasema, and the Bible says therefore, they did set over them taskmasters and afflicted them. Amen. And afflicted them with their burdens. Amen. With their burdens. And they built for Pharaoh treasure cities, Pithom and Ramesses. Now this is Exodus. This is Exodus. Exodus chapter number 1 verse number 7. Let me read in Swahili. The Bible says that na wana wa Israeli walipokuwa na usasi sana, yani walikuwa wakiongezeka sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi. Nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na ile nchi ilikuwa imejawa na wao. Waisraeli imejawa na wao. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalia watu wa wana wa Israeli ni wengi tena na tena wana nguvu kuliko sisi. Aya, na tuwatendee kwa akili. Praise the Lord. Wakasema, let us deal with these people shrewdly. Now you see, my dear brothers, when I'm talking about the faith, ninapoongea kuhusu Christianity, ninapoongea kuhusu imani ya kiroho kwamba ni imani ambayo iko na nguvu, na ninapoongea kuhusu mpango wa shetani wa kumaliza imani hiyo, ninapoongea kuhusu mpango wa shetani wa kupigana imani ya Kikristo, mtu wa Mungu aliye hai, naomba uweze kunielewa, maana haya ni maandiko ambayo nimeyatoa, nimeyanukuu kwenye Old Testament, maneno ambayo yaliendelea kule. Remember, nilipokuwa nikikuhubiria last week, nilikwambia Christianity, imani ya Christianity imelinganishwa na imani ya wana wa Israeli, maana wana wa Israeli walipotoka kwenye nchi ya Misri, Mungu aliwachagua wao peke yake na akakataa mataifa yale mengine yote na akaanza kuyaangamiza. Na hivyo akachagua taifa la Israeli iwe taifa lake takatifu, na hiyo ndio taifa ambalo alitembea nalo kwenye Old Testament. Zile kabila zingine zote na zile imani zingine chini ya jua zote Mungu alikuwa amezikataa, na alikuwa amewaonya wana wa Israeli ya kwamba wasiingiane na imani nyingine tofauti na zile imani na ile imani ambao alikuwa amewapatia. Sasa angalia ambayo Biblia inasema, mtu wa Mungu ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa na Mungu kwenye Old Testament, vile Mungu aliwa multiply, vile Mungu aliwaongeza, wakawa wanaongezeka siku baada ya siku. Na Biblia inasema ya kwamba ikafikia mahali ambapo maadui zao walipoangalia wana wa Israeli wakaona ni kisasi ambacho kinasaliwa na nguvu, kinasaliwa na imani, kinasaliwa na watu ambao ni mashujaa, watu ambao hawatisiki, watu ambao hawaogopi, watu ambao ni mahodari.
Bible inasema ya kwamba wakati huu kulikuwa kumeinuka mfalme ambaye alikuwa akumbuki mambo yote mema ambayo Yusufu alitendea nchi ya Misri. Na hapa ndiyo Bible inasema ya kwamba alipoangalia akaona uzao wa Israeli wanaongezeka na ni watu wanazaliwa wakiwa na nguvu. Bible inasema akapanga njama ya kuanza kuwakata, ya kuanza kuwamalisha, ya kuanza kuwapungua. Na Bible inasema ya kwamba akaita komiti yake, na alipoita komiti yake akaiambia ya kwamba angalieni watu hawa wanaongezeka day by day, they are being multiplied, they are strong people than we, they are born people, healthy people, they are born people with a wise mind. Akasema sasa tuwafanye namna gani? Wakasema let us deal with these people shrewdly, tuwatende kiakili, wasije wakaongezeka, na wakiongezeka tukapata mateso. Maadui wakija mahali hapa kwenye nchi hii wakashikamana wao na wakatumaliza nguvu. Mtu wa Mungu aliye hai. Kwenye vyombo vya habari wanasema kwamba kule kwenye wanasema kwamba ufalme ule ambao saa hii unaandaliwa unakuja na Antichrist. Unasema Christianity ndio tisho kwao tu peke yake. Wanasema true faith ambayo ni ya Christianity ndio imekuwa ni tisho kwao, na wanasema wakishamalizana na watu ambao ni Wakristo wataweza kuteka nchi, ulimwengu mzima nyara. Mtu wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo napoongea kuhusu mambo ya interfaith, lazima ujue naongea kuhusu nini, mtu wa Mungu aliye hai. Leo hii nimesema kwenye video hii nitakuwekea hapo chini uone kilipu ambacho kinaendelea cha mahali interfaith ilianzia. Maana ilianzia Amerika mwaka wa 2020 Januari, na nitakupatia linki uone kwenye mtandao ama kwenye mtandao wako, enda tu mahali uandike tu, uandike useme kwamba uandike One World Order Religion Signatures, ndio utaona kile kitu ambacho kiliendelea kule ng'ambo, na kilikuwa ni interfaith. Maana walikaa chini wote na wakajumulisha imani za kila dini chini ya jua, wakaweka wote mahali pamoja na wakasema they are coming, wanakuja na mpango mmoja wa One World Religion, na huo ni mpango wa Antichrist. Wanasema we are coming to end war, we are coming to end nuclear wars. Na wale ambao mmesoma Biblia, wale mmeshapitia kwenye theological Bible schools, mnaelewa kwamba mpinga Kristo atakuja na agenda moja peke yake ya kusema nimekuja kuleta amani hapa chini ya jua. Lakini nayo Bible inasema namna gani? Maana wakati tunakubali mambo kama yale, tunaporuhusu mambo na interfaith, wapendwa, tunaharakisha wakati. Tunapokubali kuinterfaith, tunapatia nafasi ya utawala wa Antichrist kuwa na nguvu zaidi. Maana watajua kwamba sasa wame cut off in evangelism. Watajua kwamba now they are ending the Great Commission. And that's why I'm saying that interfaith is a scheme to end, is a scheme to end what we call Great Commission. Praise the Lord. If we are not to interfaith, my dear brother, we shall be not able even to convert any believer from any other faith. If we interfaith, my dear brothers and my dear sisters, we will not be able even to preach Christ Jesus to four corners of the world. That's why I'm saying interfaith is a scheme of the devil to end what we call Great Commission. Hallelujah. It's a scheme of the devil to end the gospel. And now I'm saying we have to arise. The church must arise. Pastors must arise. Teachers of the Bible, you must arise now and declare war and to say in our churches, in our religions, in our country, in our nation, we refuse to interfaith. No interfaith in Christianity. For Jesus himself, he warned us. He said, I do not think that I've come to bring what you call peace in the world. But he said, I have come to bring what we call a sword. There will be five people in the one house, and they shall not agree in one another. Why? Because of the true faith. We are true faith. The Bible says in the book of 1 Peter, chapter number 2, verse number 9, it says that we are a chosen generation. We are a holy priesthood, a holy people to God, a peculiar people. Christianity is a holy nation. Christianity is a holy people of God. Christianity is the only the priesthood that God himself in heaven is depending on. Hallelujah. Praise the Lord. So the hour has come. The minute has come to say no. No to apostasy. No, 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 no. Tuseme hakuna ujanja. Hatutakubali roho ya ukengeufu. Hatutakubali roho ya kutuondoa kwenye imani yetu, mtu wa Mungu aliye hai. Farao alipoamuka, ambaye alikuwa mjui Yusufu, alisema watu hawa wanaongezeka. Watu hawa wanasaliwa na watu wenye nguvu na wenye akili nyingi sana. Wasema tukiwacha waendelee namna hiyo, watakuwa ni watu wenye nguvu sana. Na watakuwa ni watu ambao sio kawaida. So akapanga mpango wa kuwamalisha wana wa Israeli, mtu wa Mungu aliye hai. Na saa hii dunia ina mpango ambao umefichika sana, mtu wa Mungu aliye hai. Ni vile wale ambao hamuombi hamwezi kuelewa. Dunia saa hii inakuja na mpango ambao ni wa kumaliza Christianity. Mpango ambao uko ni kwamba Christianity ya kwamba mumalishwe. And that's why now you are bowing to idols.
That's why you are bowing to idols. You are engaging yourself to things which apostles, they refused. Hallelujah. To the things which Jesus Christ himself, he forewarned us. When Jesus was praying for the church, when Jesus was praying for those who believed him, he said, Father, I don't pray that you may take these people from this world because they have believed in me. But he said, separate them, set them apart, make a distinction between them and the unbelievers. Praise the Lord. So we are not allowed to interfere, my dear brothers. Praise the Lord. And there must be people join this, must join this campaign. There must arise people to join this campaign. To say that no, no to apostasy. No to apostasy. No to interfaith. Praise the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Tani malizie mahali. Kwa hivyo nimesema kwamba hiyo kilipu utaangalia vizuri sana na utapelekea watu wengine waione. Itauliza kwamba iwe kwa hapo chini ndio uione kidani hapo. Vile walikaa kule nchi za ng'ambo last year 2020 Januari tarehe 22 hapo kuelekea chini, walisema kwamba wanakuja na mpango wa dini moja peke yake, na wakasema kwamba sasa watakubali washikamane, Waislamu washikamane na Wakristo, Hinduism washikamane na Wakristo, Buddhism washikamane na Wakristo, kila mtu, kila imani chini ya jua. Na akasema kwamba mpango uliopo mahali pale ni kwamba wanakuja na agenda ya kitu inaitwa one world religion. Na kama ni one world religion, my dear brother, then the world is ending. Kile kitu kingefanya mpinga Kristo akaekae ni hizo zingine cha ambazo waliweka. Tayari ujue kwamba wakuu wetu walio mbele yetu wamesha saini huo mkataba kule nchi za ng'ambo. Na naona kwamba sasa ina faith imeingia kila kona. Iko kila mahali, kila mahali imeingia. Ukienda mashinani iko, ukienda matauni iko, ukienda kila mahali popote iko. Na hiyo ni kusema kwamba Wakristo wale ambao tumeokoka, and if there are some Christians those who are in the faith, they are there. Bishops tunawategemea, wahubiri wakubwa tunawategemea. Tokeni katikati yao. Bible inasema kwamba tokeni katikati yao, msinguse kitu kwao, ndio Mungu awe Mungu wetu. Tusikubali kuchangamana na watu ambao wamekataa imani ya Bwana Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Yeah, in the faith is a scheme to end Great Commission. In the faith is a scheme of the enemy to end what we call evangelism. Wakati huo mkataba utakapokuwa umepitishwa, hautakuwa na ruhusa kumkonifati mtu wa Mungu aliye hai. Wewe jiulize, kwa nini siku zile za miaka za 80s na 90s hata mtu akiwa ndani ya kanisa nyingine ambao wanaabudu wakisema ni Mungu anamwabudu, kwa nini walikuwa wanakonifatika kutoka huko kwenye dini zao wanakuja kwa Christianity? Kwa nini mtu akiwa hajaingia kwenye Christianity, mahali ambapo watu wanaomba na lugha, mahali watu wanafanya deliverance, kwa nini kabla hajaingia mahali pale alionekana kwamba akiwa ni mtu ambaye hajaokoka? Bwana Yesu apewe sifa. Hata makanisa yale mengine ambayo hayakuwa na moto wa Roho wa Mungu aliye juu mbinguni hawakukubali kuinterfere na kanisa la la kiroho. Waliogopa kwa sababu waliona kwa wakiwa wamepungukiwa. Leo hii ukiangalia chini ya jua, dini zote zimeanza kuiga mambo, tabia za Kipentekote. Haleluya! Kila dini hapa chini ya jua inaiga mfano wa Kipentekote. Every religion imeanza kuiga hiyo. Ni kwa nini wanaiga? Maana wanajua kwamba Kipentekote ndiyo imani ya kweli. Kipentekote ndiyo imani ya Kikristo. Kipentekote ndiyo imani ambayo Yesu aliacha. Kipentekote ndiyo imebeba moto ule ulikuwa na mitume wa Yesu Kristo. Kipentekote ndiyo imebeba imani kamili ile ambayo Yesu alihubiri na wanafunzi wake, mtu wa Mungu aliye hai. Maana Kipentekote wanaamini kuna kujazwa na nguvu za Mungu aliye juu mbinguni. Wanaamini kuna ubatizo wa maji mengi. Wanaamini kuna ufufuo. Wanaamini kwamba Yesu ni Mungu 100%. Lakini imani zingine zinamkataa Yesu. Zingine zinamwita Yesu ni nabii, zingine zinamwita Yesu ni mtume. Lakini sisi wale ambao tumeokoka kwenye imani ambayo ni ya kweli, tunajua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na Yesu ni Mungu 100%. Yeye habadiliki. Maana Biblia inasema kwamba dunia haijawahi umbwa pasipo Yesu Kristo, na chochote ambacho kimeumbwa siku ya leo hakijaumbwa pasipo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo Yesu kwetu ni Mwokozi, Yesu kwetu ni Mungu, Yesu kwetu ni Bwana katika maisha mwetu, mtu wa Mungu aliye hai. Hiyo ndio imani yetu, mtu wa Mungu aliye hai. Maybe next time I will teach you about three types of faith in this world. Next time nitakufundisha kuhusu imani ngapi? Tatu hapa chini ya jua. Uone kuna imani ya kiasili, ile iko na mganga, iko na mchawi, iko na kila mtu ambaye hajaamini. Na nikuje na namba 2, nikufundishe kuhusu imani ya kimadhehebu. Na nikupee mistari yako kwenye Biblia. Ujue pia kuna imani ambayo ni ya kimadhehebu, ambayo inafuata mapokeo ya dini. Inachukua one verse of the Bible, inafanya doctrine na hiyo. Amen.
Na kuna imani ile ambayo ni takatifu sana, imani ya kiroho ambayo ndio inaongea habari yake kwamba ni imani ya Kikristo, na hiyo imani hatujaruhusiwa mambo na kuinterfaith mtu wa Mungu aliye hai. Let us wake up, church. Let us wake up, preachers. Let us wake up. Wapi wahubiri wale wakubwa tuliwasikia zamani zile? Wapi wale wahubiri wakubwa ambao mlituongoza kwenye njia hii ya wokovu? Wale mlituhubiria habari za Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wale mlileta ufufio katika nchi yetu ya Kenya. Wale mlisababisha revival katika nchi ya Kenya. Naona watu wakilia kuhusu mambo ya revival kwa televisheni, wakisema revival is coming. Revival haiwezi kuja kwa watu ambao wameenda faith. Revival inakuja kwa watu ambao wamejitenga. Ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba endeni mkae pale Yerusalemu, mjitenge na watu mkae Yerusalemu, mkingojea ufufio wa nguvu za Roho wa Mungu aliye hai. Na walipojitenga na watu wakakaa kule hapa chemba, Biblia inasema naye Yesu Kristo akapendezwa na imani yao, na alipokuja akawamwagilia Roho wake Mtakatifu. Maana walikuwa wamekataa in the faith, walikuwa wamekataa kuchangamana na mtu ambaye hajaokoka, walikuwa wamekataa kuchangamana na mtu ambaye ni mkora, walikuwa wamekataa kuchangamana na mtu ambaye anaharibu injili ya Yesu Kristo, walikuwa wamekataa kuchangamana na waabudu wa mashetani. Na ndio unaona kwamba injili ya mitume ilikonifata hata mpaka waganga wakaacha vibuyu vyao na hata wakamwamini Yesu Kristo. Na ndio nasema kwamba ndio faith, ndio revival, ndio revival ikuje, ndio revival ishuke katika nchi ya Kenya. Ni lazima papatikane Wakristo watakaojitenga na waseme imani yetu ni imani takatifu na haiwezi changamanishwa na imani nyingine yoyote. Ile nguvu ya injili ilipotelea wakati ambapo tulianza kuinterfere. Nguvu ya injili ilipotelea wakati mlisema kwamba hata Waislamu, wakati mlisema kwamba hata Buddhism, wakati mliposema kwamba hata watu wa waabudu wa masanamu, ya kwamba hata wao ni watu wa Mungu. Lakini hapo ndipo nguvu ya injili ilianza kuishia, mtu wa Mungu aliye hai. Na ndiyo tuweze kurejesha ile nguvu iliyokuwa na mitume, ambayo Biblia inasema ya kwamba ilikuwa mtu anakishikwa akiwa ndani ya gerezani, malaika anashuka anamuokoa yule mtu kwa sababu ya maombi ya kanisa. Ndiyo maombi yetu yawe na nguvu. Ni lazima kutokee vijana na wazee na wamama na wainjilisti na manabii na pia viongozi na mitume watakaosema no, no to interfaith. Haleluya! Na hapo ndipo nguvu na ule moto wa injili utakaposhuka, mtu wa Mungu aliye hai. Kumbuka Paulo alisema ya kwamba sitaionea injili ya Yesu Kristo aya, sitaionea injili ya Yesu Kristo aya. Anasema maana ni nguvu ya Mungu iletao wokovu kwa kila mtu ambaye anaamini. Wapendwa, tuache uoga, let us declare Jesus hadharani bila kuogopa. Tangaza Yesu ni Bwana, tangaza Yesu ni mwana wa Mungu. Mitume wa Yesu Kristo waliokuwa mbele yetu ambao tulichukua hii mando kwao, Biblia inasema kuna kipindi ambacho walikamatwa na wakawekwa ndani ya barasa, barasa ambalo lilikuwa limewakataza wasihubiri kwa habari za Yesu Kristo. Na Biblia inasema ya kwamba waliwakataza kwa nguvu, wakawaambia msihubiri kwa hilo jina la Bwana Yesu Kristo. Lakini mitume hawakuacha, hata wakishikwa hawakuacha, hata wakichapwa hawakuacha, hata wakionewa, hata wakifungwa kwenye magereza hawakuacha imani hiyo. Na hivyo leo hii tunaangalia tuone wanaume na wazee na kanisa ambalo litakalojitenga na iseme kwamba no, no to interfaith. Hatutachangamana na watu ambao hawajaamini Yesu Kristo. Hatutachangamana na watu ambao wamekataa injili ya neema. Hatuchangamana na watu ambao wamekataa Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na malizia kusema hivi, mtu wa Mungu aliye hai, nenda uulize zile imani zingine kwamba wanamuitanga Yesu nani, ndio ujue kile naongea habari yake Bwana. Enda uwaulize kwamba wao wanaamini kwamba Yesu ni nani. Lazima imani yetu iwe na matendo. Mungu akubariki na Mungu akusaidie. Unapopata ujumbe huu, sambazia rafiki yako, sambazia mtu mahali popote, sambazia marafiki zako ambao hutaki waingie jehanamu, na waambie kampeni imeanza ya kusema hatutashikamana na watu ambao hawajaokoka, hatutashikamana na watu ambao wamekataa injili hii ya Yesu Kristo ya mwana wa Mungu aliye hai. Hatutashikamana na mafrimaso, hatutashikamana na mailuminati, hatutashikamana na watu ambao wanaabudu mapepo. Tutakubali kwamba tushikamane na wale ambao wanaamini Yesu Kristo. Paulo amesema there is no agreement, hakuna patano kati ya mtu ameamini na mtu ambaye hajaamini. Yesu akubariki na mwana wa Mungu akusaidie, mtu wa Mungu aliye hai. Uko hapo na haujaingia kwenye imani hii ya Kikristo na unasema, mchungaji, nimesikia kuhusu imani hiyo takatifu ya Yesu Kristo, ya kwamba Yesu ndiye Bwana, ndiye Mungu. Naomba leo hii aniokoe, awe kwangu Mungu na awe kwangu Bwana na awe Mwokozi. Ndugu yangu, nataka nikuombee mahali hapo ulipo, mamangu nikuombee hapo ulipo, baba yangu nikuombee hapo ulipo. Unasema mchungaji, ukiomba omba na mimi niingie kwenye hiyo imani. Nataka uombe maombi hii nyuma yangu.
Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimetubu dhambi zangu, unisamehe. Nimekataa shetani na kazi zake zote, nimekataa dhambi, haitanitawala. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, fanya na moyo wangu agano thabiti. Kuanzia leo nitakutumikia, kuanzia leo nitakufuata, nijaze na nguvu zako za Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu nimeokoka, amen. Hebu nikuombee. Baba Mungu ishie milele, mwenye nguvu na uwezo na mamlaka, na kushukuru kwa ajili ya msikilizaji huyu na mtazamaji ambaye amenitazama kupitia kwa media hii, na leo hii amekubali kuingia kwenye imani yako Yesu Kristo, na sasa vile ameomba hiyo toba la msamaha wa dhambi, na muombea leo hii ili mwana wa Mungu aliye hai ukaingia maishani mwake. Neno lako inasema ya kwamba ajaye kwako Yesu Kristo hautamtupa nje. Naombea mama yule, naombea kijana yule, naombea mzee yule. Bwana Yesu kamsaidie, Bwana Yesu kamuinue katika imani yake. Bwana ukamuinue siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Naomba ukaharibu kila nguvu ya dhambi ndani ya maishani mwake, kila madhabahu ya shetani maishani mwake, Mungu ishie milele, nenda ukaharibu. Naomba sasa Bwana wa Mungu, kupitia imani yako uende ukamujenge katika jina la Yesu Kristo. Kuna huyo ambaye ni mgonjwa ambaye anaamini baada ya kuombewa anaenda kupona na kusimama. Huyo aliye na shida, huyo aliye na taabu, huyo aliye na mateso, huyo aliye na magonjwa, nakemea hayo magonjwa yakaachilia mwili wake, nakemea hizo shida zikaachilia maisha yake, nakemea hayo hizo laana zikamwondokee katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naachilia uponyaji, naachilia ukombozi, naachilia mafuta, naachilia kibali maishani mwake siku ya leo. Nenda ukamsaidie, nenda ukamutawala, nenda ukamupiganie katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante Baba, maana umesikia. Naomba wote watakaopata video hii, Bwana weka mwito kwao, weka alarm kwao ya kusema no, no to apostasy, no to interfaith, no to anything that is contrary to our true teachings of Christ, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi, maana Baba umesikia. Kwa jina la Yesu na maana kuamini, amen. Bwana Yesu akubariki sana na akuonekanie.
Alichomwa na mkuki Bwana, kofia ya miiba alivikwa. Hayo yote kwa ajili yako mwanadamu. Mwamini. Haleluya. Oh, Aibu Yesu alipata, kanguka kibeba msalaba Golgotha.
Yes, Lord. Aibu na mateso, Jesus.
Hayo yote Bwana Yesu Kang'ang'ania msalaba.
kwa ajili yangu na wewe ndugu yangu.